Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Sabato asifiwe. Unajua shida moja ni kwamba tukisema watu wa Sabato Bwana asifiwe, mnaona ugumu sana. Labda nitumie yetu tuliyozoea. Happy Sabbath, happy day, the Lord is good all the time. Hiyo ni ya kila mtu. Jivunie sasa watu wa nyumbani, ujivunie na nyumbani kwenu, watu wa Sabato na Sabato yetu ambayo itakuwekwa kuanzia, ilikuwa tangu mwanzoni pale Edeni na itakuwa mpaka mbingu mpya na nchi mpya, Sabato itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikisema Bwana wa Sabato, jivunie huyo Bwana. Bwana wa Sabato asifiwe. Hapo sasa, kwa majina ulivyosikia ni ndugu Jonah Waitage, mume wa mke mmoja, baba wa vijana kadhaa, kwa majina yao yote wanaitwa Abs. So mimi ni baba Abs na mama Abs ametuma salamu, mnazipokea kwa dakika chache sana isiyozidi 30. Nataka kuwapitisha kipindi kizuri tu. Yesu sio nini? Hii si mahubiri, sio chochote. Vile utachukulia, ukipenda ikuwe mahubiri itakuwa mahubiri, ukipenda ikuwe mafundisho itakuwa ni nini? Lakini mimi nimeweka hivi wazo la neno la Bwana, ndio pengine baadaye tukifika mahubiri itakuwa mahubiri na pengine baadaye itakuwa mafundisho, lakini hii ni wazo, thought from God's table. Tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, imekupendeza kwamba Baba watumishi wako umetutuma shambani mwako sehemu hii ya Kilgoris. Baba, zungumza nasi kwa kipindi hiki kigumu kifupi, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Na jinsi mnavyoniona, sina mambo mengi, mambo mengi nitawasomea hapa hapa. Wewe ulio na Biblia yako, kama unaweza kufungua kwa haraka utaenda pamoja na mimi, lakini kama huwezi kufungua, andika mafungu, mimi nitakusomea hapa mbele. Na kuna pia watu wanaonifuata mimi, niko katika mitandao, hata ndugu ameniuliza hapo, niko kwenye Facebook na niko kwenye YouTube. YouTube utaandika Bible Ministry, utapata mahubiri na mafundisho na unabii na kadhalika hapo ndani, especially youth, mambo yenu yote yako pale kwenye mitandao. Na sasa hivi hata ninapoongea, wale wako live Facebook watanipata live, wale wa YouTube watanipata baadaye kidogo. So Yesu sio, ninaposema Yesu sio mteja, naongea juu ya simu. Wote tuko na simu, wengi wetu tuko na simu. Kama wewe ni mtoto kijana na hauna simu, mzazi wako ako na simu. Na mara nyingi tunapopiga simu unasikia mambo tu kadhaa kwa simu.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Kila mara unasikia mteja wa nambari unayopiga afanye nini? Wacha nirudie kidogo. Hiyo ya tatu, sio sauti. Punguza sauti kwa ya tatu. Hiyo ya namba 3. Hiyo punguza tu. Lakini kwa hizi zingine ongeza namba 1 na namba 2. Hivyo hapo sasa. Kila mara unapopiga simu,
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
wakati sisi wa Kristo tunapopiga simu zetu kwenda mbinguni, je, kuna wakati tumekuwa tukisikia ni mteja ama hapatikani kwa sasa? Je, unapoazimia kuomba Mungu anapatikana ama hapatikani? Nataka kupiga marufuku kwenye kanisa hili jambo lifuatalo. Hakuna kuanzia Biblia nzima, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya ya 21, hakuna aya hata moja inayosema ukiomba Mungu ako na majibu tatu inayoitwa yes, no na wait. Hakuna. Hiyo ni mafundisho ya shetani na nimeyapiga marufuku kwa hili kanisa katika jina la Yesu. Hakuna mtu akikwambia hivyo, na kama ulikuwa na hiyo mawazo, anza kuambia mawazo hiyo, potea mbali kwa kichwa changu kwa jina la Yesu. Hiyo vocabulary ondoa kabisa, haiko kwenye Biblia.
Yesu sio mteja. Yohana, kitabu cha Yohana 10, barua ya kwanza ya Yohana inaitwa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya 14 na 15. First John chapter 5 verses 14 and 15 inasema, na huu ndio ujasiri tulio naye kwake. Ujasiri, Confidence. Na huu ndio ujasiri tulio naye kwake, ya kwamba tukiomba kitu, kwa Biblia yako underline hiyo neno kitu, sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kiingereza inasema, and this is the confidence that we have in him, that if we ask anything. Ukiwa na mahali imeandikwa anything, underline. If we ask anything according to his will, he hears us. 15 inasema ya kwamba, hii mitambo yangu inakawia kwenda. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sana mapenzi yake atusikia. Na kama atusikia, tunajua ya kwamba tuna zile haja tulizomuomba. Verse 15 inasema kwa Kiingereza, and if we know that he hears us, we have the petitions that we have asked of him. Nimenukuu kwa King James Version. Ninasema nini? Tuko na ujasiri watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwamba tukiomba lolote kwa jina lake anatusikia. Tukiomba kwa mapenzi yake anatusikia. Hiyo inamaanisha nini? Hakuna siku Mungu katika vocabulary yake anasema sijasikia ati no. Hakuna mahali anasema wait, anatusikia. Ukiendelea 15, na kama anatusikia tuna zile haja tulizomuomba. Maombi ni nini? Maombi ama mawasiliano ya simu kwetu na Mungu ni kitu cha aina gani? Je, maombi inafanya kazi ama ni njia ya kuhepa msongo? Umepatwa na shida, unaanza kusema wacha niombe ndio angalau msongo utoke. Je, maombi ni kitu aina gani? Je, maombi ni woga ama ni wasiwasi wa moyo tunataka kuondoa? Kuna watu wengi wamefanya maombi kama spare wheel. Wale mko na magari mtanielewa, wale wasio na magari wacha niwaeleze. Gari linapoenda liko na gurudumu 5. Gari tu ya kawaida. Kama hujui gari utatoka hapa nje utaona gari, enda sababu gurudumu zinazokanyaga chini ni 4. Lakini kuna gurudumu moja aidha iko kwenye boot, aidha inawekwa huko chini, ama zingine zinabebwa kwenye mgongo wake. Tairi ambayo inabebwa haikanyagi chini ya 5. Kazi yake ni nini? Kwa bahati mbaya ukapata pancha, tairi moja ikaharibika, unatoa ile ilikuwa imehifadhiwa unaweka hapo. Kuna watu wengi wamefanya maombi kama spare wheel. Mtu anaenda akipatwa na shida anaanza kusikia wachawi wanatembea usiku, wanagonga gonga nyumba ama wanatembea kwa mabati. Ndio anaanza kusema Yesu, Yesu ninakuita. Yaani saa hiyo ndio unakumbuka nini? Maombi. Je, maombi ni spare wheel? La hasha. Maombi ni kitu cha aina gani? Nataka tutaenda moja kwa moja leo hii alafu tuweze kujua maombi ni kitu cha aina gani. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi tunapoendelea kujifundisha masuala ya maombi. Asamahani, hiyo kitu naachilia kidogo. Maombi sio mwanya. Maombi sio mwanya wa kuhepa shida au hatari. Maombi sio mtindo, sio routine. Kuna watu ambao wanaomba. Kuna marafiki zangu, mzee mmoja, hata nikienda mahali nisikia anaomba, ninajua ni yeye. Mpaka nilikuwa nimegram kila ataanza naye, kile kitafuata na kile atamalizia. Maombi sio mtindo. Maombi ni communication. Unaongea na Mungu, na sio lazima unaongea kitu kimoja kila siku kenye kinafanana, sio mazoea. Maombi ni mawasiliano endelevu kati ya muombaji na Mwenyezi Mungu. Ni mawasiliano ya simu. Kuna watu ambao wanapiga simu, wanapigia marafiki. Wakati mwingine kina baba, jameni, piga kona kidogo, enda nyuma ya nyumba wakati mke wako hakuoni. Chukua simu alafu unamwambia mambo, jambo. Mama Tieno, mama Mumani, habari mzuri. Anashangaa leo unanisalimia. Nilikuwa nauliza, umeona nimesahau kibeti yangu hapo kwa meza na unajua uko nayo kwa mfuko. Yaani ulikuwa unataka tu kumsalimia. Halo?
Hata mke wako asikie sauti yako ukipiga simu. Kina baba mpo? Halo, hawako. Pastor, kina baba hawako. Kina mama, saa zingine jifanye jamaa akitoka kidogo aende hivi. Amekwambia anaenda wapi? Ni Kisii? Ama ni wapi? Ni wapi watu wanaendaga hapa karibu? Kilgoris. Mtu ameamka ameenda Kilgoris, ameenda, unajua bwana yako ameenda Kilgoris. Saa zingine baba ametoka. Mama, chukua simu tu asikie sauti yako, hata simu yako iliye kwa namba yake. Piga. Baba nani? Ulikumbuka kuchukua transport? Ulizagi, lakini siulize siku moja. Ama upige ulize tu swali ambalo haliko. Mwambie, sasa mzuri. Ulikumbuka kubeba simu? Atasema ni kama nilikumbuka. Oh, ndio hii niko naye. Angalau asikie sauti yako, angalau mara moja simu yako iliye kwa ya. Nasema juu ya mawasiliano kati yetu sasa na Mungu lazima yawe kila wakati. Kwa wale ambao vijana wanapendana, unapata ya kwamba anapiga simu halo, alafu sasa shida ni kwamba wa siku hizi wanaitwa baby. Imagine mwanaume mzima na ndevu zake anaitwa nani? Akikuja wewe azae mtoto ataitwa nini? Kama wewe baba utaitwa baby, mtoto ataitwa nani? Wewe unaitwa babes. Baby, babes. Sasa itabidi mtoto atakapozaliwa baba au ataitwa nani? Daddy ama baba. Confused world, eh? Naongea juu ya communication kati ya sisi na Mungu wetu ambaye yuko mbinguni. Simu ni simu ya moja kwa moja na muumba wetu. Kwa hivyo maombi ni simu direct. Ukipata vijana wanaongea, yani wanaongea alafu yani mawasiliano ikiisha ndio mjue kweli mawasiliano ni kitu kizuri. Anaanza kusema sasa unafanya nini? Nimeketi tu, hata nimeangalia kwa ceiling tu. Ulikula nini? Ulikula na nini? Na jana? Okay. Hata mimi naketi tu hivi, hata ninazungusha mguu tu hapa kwa nyumba. Yaani wanaongea kwa sababu wanataka mwenzake ahisi kile nina, yani kwamba tuko pamoja. Je, wewe unaendeleza maombi yako na Mungu wako, mawasiliano yako mpaka unasikia Mungu yuko karibu na wewe? Mimi kwa maisha yangu, mchungaji ni anabea witness, mimi huongea na Mungu wangu, hata niliacha kumuita Mungu. Shauri yako kama utanihesabu vibaya, niliacha kwa sababu ya kuwafundisha tu nitatumia jina Mungu, lakini mimi ninamtumia jina ambaye ndugu yangu mkubwa jina lake Yesu Kristo alinifundisha. Aliniambia nini? Mathayo 6:9, salini hivi, Baba yetu aliye. Kwa nini hakuniambia semeni Mungu wetu uliye mbinguni? Niliacha kuwa Mungu, kuwa kumuita Mungu, nikaanza kumuita Baba. Kwa nini nimuite Baba? Nina vijana rika hii wanakuja spidi, wako na matope, niko na wageni kwa nyumba, hawana hodi, hawana chochote. Unajua mgeni akija anasema hodi, habari yenu, nilikuwa naomba kuongea na wewe. Watoto wangu wanakuja, baba zip, niko na nguo ina amenishika na matope, alafu ananiambia baba, gari yangu imefika. Na sasa ni mbao mbao tu, na ananiambia gari imefika, angalia baba, si nimebeba watu wengi. Naambia sasa wapeleke kwa stage na hata uende kwa hoteli. Haya, wacha niwapeleke. Sure. Tunaendelea na discussion na wanangu wangu. Nataka baba yangu aliye mbinguni, nikienda na matope, jana nilitusi mtu, kuna mwingine nilimdanganya, nikienda na hiyo matope ndio nimguze hivi, aniambia wewe na mkono mchafu potelea mbali. Ananiambia baba unasemaje? Naambia baba hivi na hivi na hivi. Ananiambia okay, enda nachukua imagine, naenda nawa mkono, ama ananiambia baba njoo nikunawishe mkono. Huyo ni baba yangu aliye mbinguni. Ukikuta tukiongea na yeye usiingilie, ni baba ya. Lakini kama unaweka wewe Mungu, unajua ni Mungu ako huko mbinguni amekaa hivi, anangoja ufanye makosa akugonge na radi, angoja ufanye makosa, sasa ile unameza chakula unasikia na kunyonga, unasema ama ni ile dhambi sijatubu. Huyo si wetu, huyo ni wa huko. Mungu wetu anatupenda ajabu na anataka tudumishe uhusiano. Nimesema nini? Uhusiano, and that is why anataka tuongee naye kila mara. Kwa nini sasa tuombe? Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa anamtembelea na wanaonana ana kwa ana pale katika shamba la Edeni, wanaongea uso kwa uso, live live. Lakini sasa mwanadamu alipoanguka dhambini, mwanadamu sio kwamba Mungu alienda akajificha.
Kuja jua linapopunga wakati wa adhuhuri, wakasikia Mungu akikuja, wakakimbia kujificha. Kwa hivyo ni sisi tulimkimbia Mungu, Mungu hakutukimbia. Ile mawasiliano ya moja kwa moja ya kuongea vile tunaongea hivi ikakatizwa, na kwa sababu ilikatizwa, ikabidi Mungu atoe njia mbadala, an alternative way, ili tuweze kumfikia Mungu kwa njia ya maombi. Isaia 52 59:2 inasema ya kwamba lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Shida ni dhambi ambazo zinatusumbua. Wakati mwingine hatufaulu kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiposa wakati tunapoenda kuomba lazima tuwe na kutubu, tuwe na kuungama dhambi, alafu simu zetu isiwe na shida. Ukitaka simu yako ya maombi isikuwe battery low, isikuwe nini? Unatubu kwanza. Na kutubu si kwa mwingine, si kanisani, ni kwa sekunde. Kama kuna miracle, miujiza inayofanyika chini ya dakika moja, chini ya nini? Ni msamaha. Tunaweza kukuombea saa hizi ichukue muda ukapona, ama ukapona baada ya dakika chache, lakini kama kuna muujiza wa ajabu ni ule wa dakika moja, chini ya dakika moja ni wa msamaha. Unapata tumeandaa vizuri meza ya Bwana. Pastor anasema kutakuwa na meza ya Bwana Sabato ijayo, mjiandae mkuje. Mtu anakuja, yani na akili zako timamu, inasemekana meza ya Bwana na umeona na macho ndio hii. Hata kama hujasikia ikitangazwa, unaamuka tumbo lako unaenda nyumbani, muangalie hapa kweli ni vizuri. Sijatusi mtu, lakini unajiuliza hapa ni vizuri, si umeona? Na miracle ya msamaha ni chini ya dakika ngapi? Hauhitaji ujiandae mwezi mzima. Ukishaona ndio meza ya Bwana na huko umejiandaa, unaambia Mungu, thank you Jesus, umeniletea mwili wako, natubu mambo yangu yote kwa jina la Yesu. Inaishia hapo hapo, na unatawadha, unakula meza ya Bwana. Natumai sasa kwa wale wote mliobatizwa, sitataraji kuna mtu ataacha meza ya Bwana hapa. Sawa sawa. Chini ya dakika moja utakuwa umesamehewa. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu tunarudisha ile hadhi yetu na Mungu, relationship yetu inakuwa sawa, network inakuwa sawa. Unapoambia Mungu kitu chochote, ukizungumza na Mungu hakuna kitu kitakachokuzuia, na utakuwa ukiongea direct na Mungu, unapatana na yeye moja kwa moja. Nikiendelea hapo, simu yetu sasa sisi wa Kristo, Marko 6:46, hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake milimani kuomba. Yesu aliye mfano wa Mungu, utukufu wa Mungu, alikuwa anaomba. Na mwingine anasema ati ninaomba tu asubuhi na jioni. Nikaenda mahali pengine watu wakasema, mbona muombee chakula? Tuliombea ikiwa shamba. Kama Yesu ndiye anaishi, yeye na Mungu ni moja, na anaishi kila mara akiomba. Sembuse wewe. Yesu mwenyewe muumbaji anaomba, na wewe je? Ati nikiomba asubuhi imetoka? Hakuna. Lazima udumu katika maisha ya kuomba kila saa, kila dakika. Maisha ya Yesu ni maombi. Kufanya nini? Kudumisha uhusiano wake na Mungu. Yesu hakujitenga hata dakika moja na maombi. Yesu aliishi maisha ya kuomba. Alikuwa anaomba maisha ya jumuiya na ya kibinafsi, kwa umati pamoja na wanafunzi na kwa watu wengine na watu binafsi. Yaani Yesu alikuwa anaomba kwa faragha, kwa public. Je, wewe unapotembea njiani, je, unaomba? Ndio mimi huwa ninasema hivi, ninaposafiri kwa gari, singoji nimeingia kwa gari, hebu tuombeni kwanza, ati sababu naogopa ajali. Kama mawasiliano yangu na baba yangu ni mzuri, ninaamka naambia Mungu, ndio ninaamka usiku nimegutuka, naambia baba yangu, naona nimegutuka, nashukuru umenigutusha, endelea kunipa usingizi. Unapata mwingine amegutuka usiku, anaanza kujenga ghorofa, anabomoa, ananunua ng'ombe, anauza, anapata faida, anaamka hana chochote. Yaani unaanza kuangalia hivi, unalala hivi, unaangalia juu, unaangalia chini, unaangalia upande, unanyosha miguu, unaweka juu, usingizi haikuji. Hata kijana sikulala, nilijisumbua. Kwa nini mtoto wa Mungu ulali? Ambia baba yako, daddy, usingizi.
Naye atakumbuka Zaburi 127. Atakumbuka kwamba usingizi mzuri hutolewa na Bwana. Unaambia Baba, kwa akaunti yako hebu teremsha usingizi. Kabla hujafikiria hivi utasikia umelala na unalala vizuri kama mtoto. Wewe ambaye unasumbuliwa usiku haulali, dumisha uhusiano na baba yako. Utaomba kila mara, kila wakati, na unapodumisha uhusiano wako kama vile Yesu alivyodumisha, utakuwa na maisha mazuri. Yesu naye anatuishi tusihi tudumu katika kuomba. Tudumu katika kuomba. Anasemaje? Mathayo 26:41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Dunia hii ni telezi, na tusipoomba tutaanguka katika majaribu. Nasema nini? Katika maisha yetu ya Ukristo lazima tuweze kuishi tukijifundisha kuomba. Kivipi? Yohana 9:31 Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Baada ya wewe kutubu, Mungu atakusikia kila saa. Ukisikia mtu anasema Mungu hajajibu maombi yako, angalia vizuri maisha yako. Ulianza na kutubu ama ulianza kulalamika? Kuna watu badala waongee na Mungu, waongee na baba yao. Baba, ninahitaji kitu na hiki, anaenda akilalamika. Hebu imagine wewe mzazi uko na mtoto, wewe mama, wewe baba, angalia mtoto wako anakuja kila saa, badala ya kuambia kwamba baba, ninahitaji A4 exercise book ya 84 pages, anaanza kuja, baba, mbona hujaninunulia exercise book ya 84 pages? Mbona? Unaanza kuangalia hii ni desire hii. Unasikia baba wengine anasema, mama, hii mtoto hii ni mbegu yangu kweli. Anaanza kusema, hebu sikia mtoto wako. Unajua wanaume tuko na kisira nyingine, sijui huko kwenu, lakini huko kwetu mimi natoka kwa Wakale, tuko wangumu kidogo kwa wamama. Unaanza kusema, we saa hiyo unajua hauiti ile majina mzuri ati sweetie sijui honey, unasema we huko ni kwetu, si hapa. We hebu njoo, hebu sikia mtoto wako. Wakati mtoto anaanza kulalamika, unasema sikia mtoto wako, wacha apite. Unaanza kusema mtoto hapo ndiye anakuwa wangu, lakini akiharibika unaambia mama mtoto wa. Nasema nini? Wakati tunapomwendea Mungu tumetubu, anatusikiliza, lakini tusiende kwa kulalamika. Maombi yetu hayatasikiwa. Atakaa kama ni mteja, si mteja, ni vile maombi hayakufi, maana ulilalamika badala ya kuomba. Nasema nini? Wanafunzi walitambua maisha ya kuishi na maombi na kisha wakafaulu, na kanisa la mwanzo likaanza kuendelea. Paulo naye anatuhimiza tuwe na mawasiliano ya maombi yasiyokoma kwa Mungu wetu. Na katika kitabu cha First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza 5:16 anasema ombeni bila kufanya nini? Anatusihi tuombe bila kukoma. Ellen G. White naye anatuhimiza kitu kimoja, anasema hivi, prayer and faith will do what no power on earth can accomplish. Maombi na imani hutenda jambo ambalo hakuna uwezo mwingine duniani uwezao kufanya. Kwa hivyo ukiishi na maisha ya vitu viwili, maombi na imani, utaweza kutenda mambo ya ajabu. Hatuombi ili kumjulisha Mungu mahitaji yetu, anazijua kabla hatujaomba, bali tuomba kuonyesha tegemeo letu kwa Mungu aliye juu ya mahitaji yetu. Hatuombi ndio Mungu ajue nilikuwa na shida gani. Tunaomba ili nijitayarishe nipokee kenye kimeletwa na Mungu. Kabla sijaumbwa, kabla hujaumbwa, kabla hujazaliwa, Mungu alikuwa ametayarisha kila kitu kunachohitaji duniani. Wacha nitoe mfano mzuri. Kabla Mungu hajaumba mwanadamu ambaye alimuumba siku ya ngapi? Ya sita. Alikuwa amemtayarishia kila kitu. Hebu fikiria kama Mungu angemuumba mwanadamu siku ya kwanza. Tunafikiria hiyo? Angekanyaga wapi? Na kulikuwa kumejaa si mnasoma Biblia, ilikuwa ni giza na ilikuwa imejaa maji. Ikabidi Mungu kwanza aondoe giza na nuru. Ikabidi Mungu atenge maji kutokea nchi kavu. Ikabidi Mungu atengeneze solar system, ndio mtu wote uote jua usikie joto. Ikabidi Mungu atengeneze chakula na wanyama. Mwishowe akatengeneza domestic animals.
Wanyama wa kufugwa. Wale jamii mnaopenda ng'ombe kama mimi, mtakubaliana na mimi ya kwamba kitu cha mwisho chenye mwanadamu alitengenezewa, alipewa ng'ombe. Tuko pamoja? Na jana yake ambayo ni siku ya tano alitengenezewa chakula. Ndio leo anapotengenezwa ng'ombe walitengenezwa siku ya Friday. Sijui kama mnajua hiyo. Haleluya. Ni wangapi wanajua ya kwamba mwanadamu na ng'ombe walitengenezwa siku moja? Mnasoma Biblia gani? Mimi sijaleta yangu. Kwani mnasoma Biblia gani? Si msome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Anza aya 22 ukiteremka. Mwanzo 1:22. Ukimalizia 26 ndio binadamu anatengenezwa, lakini ng'ombe, domestic animals, walitengenezwa siku ya sita, siku yenye binadamu alitengenezwa. Kwa hivyo kabla hujazaliwa hata maziwa ilikuwa imetengenezwa kwa ajili yako. Haleluya. Nasema nini? Mungu alikuwa ametayarisha kila kitu kabla hujazaliwa. Wale ambao mnafikiria tuko shuleni hatutakuja kutafuta kazi, waachie wajeokoka watafute kazi yako imeshatayarishwa.
Amen.
Ati na bado nina hustle. Una hustle kwa sababu huko umejua hii siri. Wewe ambaye unaanza kutembea, labda unataka kuvaa nguo fupi, unataka kuacha maziwa wazi, unataka kuacha tumbo wazi, ati ndio vijana wakuoe. Unafikiria hiyo utaolewa na hiyo tabia, watu wataona wewe ni kiruka njia. Kwa sababu mume wako, mke wako ulitayarishiwa hata kabla hujazaliwa. Yuko hapa, ni vile tu haijadhihirishwa. Maadui wako hata wachawi wangekuwa wamemuua. So Mungu anamficha kidogo na anangojea muda wako ufike. Haleluya. Kuna wamama wanangojeaga watoto mpaka wanaenda kwa waganga. Watoto wako ulitayarishiwa na Mungu kitambo, hata kabla wewe hujazaliwa, hata hujaolewa. Ni vile tu hujawahi enda kuclaim. Baba, nipe. Kama vile sisi watoto tunaenda tunagawiwa shamba na baba yako. Baba yako katika akili yake anajua ya kwamba Jonathan ninamgawia yeye, itaanza yake pale hivi kuelekea kwa ile mti kubwa na kuteremka mpaka mtoni. Anajua. Ni vile wakati wako hujafika, ukitaka kitu anakuambia jenga nyumba pale. Kijana mjinga peke yake ni yule anamkaga asubuhi, anaenda anaanza kutengeneza foundation, anajenga nyumba kabla hajaonyesha na mzazi. Ngojea, hata sisi baba yetu ametuandalia vitu, wakati ukifika mwambie nipatie, atakupatia.
Amen.
Nasema nini? Waefeso, utasoma Waefeso 3:20 na 21 inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kupita yale tuyawazayo na kuyaomba. Atukuzwe katika kanisa na katika Yesu Kristo. Yesu, utasoma Biblia yako eh? Usiache. Shetani amevamia mitandao ya maombi. Wakati unapojaribu ndio shetani akaleta hii mambo ya kusema yes, no na wait. Hiyo ni shetani alileta. Amevamia network zetu. Unajaribu kupiga, unafikiria Yesu ni mteja, kumbe shetani ameshachukua network yako. Anachukua kwa njia gani? One, televisheni. Unapata wengi ambao tunafurahi tuko na television. Ikifika jioni umetoka shughuli zenu, kwanza unatazama taarifa saa 1, na taarifa inaenda mpaka karibu saa 1:30. Ukimaliza tu hivi unapata Zora. Zora ni kitu gani? Mnajua mnyama anaitwa Zora? Ukimaliza sijui nyingine inaitwa Kwerolo Dodo. Inaitwa nini? Sijui majina, sijui mnajua. Na hiyo vipindi, kabla hujafikiria unastukia taarifa ya saa 3 imefika. Unasema acha nione, sikuona kuna kitu sikuona vizuri. Nilikuwa Citizen, acha niende NTV kidogo nibadilishe kidogo nione. Kidogo watoto wameanza kuiona, wamelala kwa viti. Mama, peleka watoto ukawalalishe. Mama anaenda kukaa kuwaombea watoto waishalala kitambo, anasema tutaomba tu kwa jumla. Mama anasema nataka kulala, usizime hiyo TV. Okay, ninakuja saa hii. Mzee ndio huyo. Mama anatangulia, anaenda kuomba ile maombi ya 100 meters ambaye anataka kuyapiga marufuku leo kwa hii kanisa. Jambo la pili nikipiga marufuku. Mnajua 100 meters? Kama nyinyi hamjui, sisi tunakimbia, wacha niwaonyeshe. Tunasema on your marks, set, go. Hiyo maombi ya 100 meters ni ile ya kusema God bless this food in Jesus name.
Hiyo si maombi, hiyo ni 100 meters. Kuna wale wanasema Mungu nilinde na utume malaika zako wanilinde ninapoenda kulala kwa jina la Yesu. Maombi ya 100 meters ya nini? Zima television. Kama kuna mgeni amekuja, naambia mgeni, ngoja kidogo kabla hujatusalimia, ni masaa ya maombi, tunaomba. Unaomba vizuri, ukimaliza watoto bado wako soba, wanaenda kulala wakiwa wameomba. Television. Jambo la pili, mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, ndio nimezamia siku hizi huko. Nikutane na vijana pale, tukutane kwenye Facebook pale, maneno maneno nikayaweka pale. Tukutane wapi? Huko. Tukutane na injili na maombi ninawawekea huko huko. Hata WhatsApp niko kwa Zoom. Meeting zingine ninafanya hata kwa Zoom. Zingine ninazifanya kwa Google Meeting. Tukutaneni huko kwenye mitandao. Lakini unapata mtu hata mpaka ameenda kulala, mke wake yuko hapa, mume ako hapa hivi, ama mume yuko hapa analala, mke ako hapa anachat. Kwa nini? Na ukiambiwa usome aya moja usingizi inakuja. Ukisoma likes na chats za WhatsApp, za web, za Facebook, za YouChat, za Instagram, ulali. Shida iko wapi? Ni shetani amevamia mitandao yetu ya maombi kupitia mitandao ya kijamii. Shughuli nyingi, watu wako katika kazi, wanakuja usiku, wamechelewa, wanatoka saa 11, masaa ya maombi yameisha. Kitu kingine ni woga. Leo tutakuja tukabiliane na woga katika mahubiri makuu, lakini wacha niachane na hilo. Woga, shetani ametia watu woga mpaka mtu anaogopa kuoga. Ile masaa tunataka kuomba, unaanza kusikia watu wanapiga piga makelele, mabati na kuruma, unaanza kuingia na woga. Mungu tu unanielewa, haki Mungu unajua tu. Uoga, mitandao yetu shetani amevamia. Na mambo mengi ambayo kama maombi ya bandia, watu wameelekezwa kwamba wewe huwezi jiombea, ati mpaka ukuje uombewe. Pokea makontena kutoka China. Yes, I receive. Sema I receive. Wewe ambaye hujalipa nyumba, unaenda kupita katikati ya mdeni wako, katikati ya landlord, na hata kuona, sema hata niona, unasema hata niona. Saa hiyo hiyo unamaliza kusema hivyo, anafika. Na akifika anakuja na kivuli na kukufukuza, utafukuzwa. Tumejifundisha kujiombea wenyewe ama bado tunataka tuende tuombewe? Mimi huwa sipendi, hata ukinipigia simu huwa sipendi kukuombea sana. Nataka ujifundishe. Yaani mimi nikuje niambie baba yako akusaidie. Yaani nikuje niambie baba yako akusaidie kukupeleka shule. Hapana, hiyo si tabia nzuri. Lazima tujifundishe kujiombea, kwenda kuongea na baba yako. Angalia examples vile shetani amevamia maombi. Angalia tu kidogo.
Is this heaven? Is it heaven?
Ati anapigia Mungu simu.
I am the woman here. What do you have to say about it?
Yaani ati watu wanapigia Mungu literally hivyo. Badala ya kuomba wanatudanganya ati wanapigia maombi nani? Na nyinyi ambao mnakaa hapa Sabato, kesho mnakimbia kwa wale waombeaji, muende muwekwe pepo, mchangae sana. Njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe. Hakuna. Jiombee, jipigie simu yako kwa Mungu kwa njia ya magoti, umwasilishe Mungu. Jinsi ya kudumu katika mawasiliano sasa. Napita haraka hizi nimalize, twende vipindi vingine. Kitu cha kwanza, uliza mahususi. Be very specific. Sitaki watu wanaoenda, unataka kuomba Mungu akubariki na watoto. Unasema Mungu akinibariki tu mtoto yeyote tu. Wewe, hiyo ni mchezo. Unaleta mchezo. Enda kwa Mungu na umwambie Mungu nataka mtoto. Wamama mtasaidiana na mimi kwa hii mawazo, lakini wanaume wengine wanaelewa, eh? Unaenda unaambia Mungu nataka mtoto, nataka kijana, na nataka anapozaliwa anakuwa kilo 3.5. Shida yenu mnasema Mungu akinibariki na mtoto yoyote tu. Unataka kuombea watoto wako wapite, wakuwe na marks gani? Aki Mungu saidia watoto wangu wakuwe werevu. No! Mtoto wangu nataka akuwe namba 1. Niko na kijana ako inaitwa PP2 na mwingine ako grade 2.
Niliwaambia mnajitahidi, nyinyi ni watoto wa Mungu, na nimewafundisha kujiombea wao kwa wao. Jana tu nilipofika jioni hapa, nampigia mama ananiambia katika hii test wamefunga naye juzi shule wakija half term. Huyu kijana wa grade 2 yeye alikuwa namba 2, lakini namba 2 kwa sababu alishindwa na alama ngapi? How many marks? Only ngapi? Huyu wa grade wa PP2 yeye alikuwa namba. Hakuna watoto wetu wakae nyuma. Biblia imesema Deuteronomy 28:13, nitawafanya mkue kichwa. Kwa nini wangu wasikue wengine wafuate? Jamaa saa hii anakasirika, anataka ingeliwezekana shule ingefunguliwa jana arudi aende aonyeshe ule ulinishinda kimakosa. Yaani ako na moja akisema mimi ndio napaswa kuongoza, lakini kwa subject sijui aligrade aje, naambiwa tu kwa subject yeye ni overall ndiye anaongoza shule, lakini sijui kama sika moja alikuja akashindiwa vipi. Wanajua watu wa CBC, hiyo sijui. Hata nyinyi mnajua hiyo, mimi sijui. Mimi nilisoma ingine ilikuwa inaitwa ABCD. Sasa hawa wengine wanasoma ingine inaitwa Abukudu. Number 2, kuja kwa imani. Unapokuja kwa Yesu, njoo kwa imani. Lazima ukuje kwa imani kwa Yesu. Bila imani. Na Marko 11:24 inasema amini ya kwamba umepokea, si utapokea. Kuna maombi mkiomba hapa, mimi siwezi sema amen. Endeni mseme nimeanguka, hiyo ni taabu yenu. Sitasema amina. Gani hiyo? Tunaomba haya yote tukiamini kwamba utatenda kwa jina la Yesu. Utatenda lini? Sisemi amen. Maombi ninayosema amen ni ile inasema tukiamini ameshatenda. And that is why ninapomaliza ninashukuru nikimwambia nakushukuru kwa sababu umetenda. Imeisha hivyo. Sawa sawa. Namba 3, kulingana na mapenzi ya Mungu. Omba lolote kulingana na mapenzi ya Mungu. Si uombe kitu, utajuaje mapenzi ya Mungu? Soma Biblia. Bila kusoma Biblia hauwezi jua Mungu anasema nini. Biblia iko notebook yako, Biblia iko Facebook yako, Biblia iko WhatsApp yako. Soma, soma, soma. Kwa nini ninanukuu mafungu mengine? Hiyo ni bedroom yangu, ninaijua. Nilienda kanisa moja la Jumapili nikawa ninaambia kwamba hata mkininyang'anya Biblia leo kisha mnipe topic, nitahubiri mwanzo mpaka mahali nitamalizikia bila kuangalia ile Biblia mmeninyang'anya. Na ukisoma Biblia vibaya nitajua umesoma vibaya. Iwe ni King James, Good News, NIV, Revised Standard Version, whatever Biblia utasoma, ukikosea nitakwambia umekosea hapo. Kwa sababu gani? Ni social media yangu. Soma soma ujue Mungu anataka nini. Namba 4, tumemaliza ya 3. Namba 4, kuwa kwenye haki. Lazima uwe unatubu. Afichaye dhambi zake ujue hatafanikiwa, bali ziungamaye atapata faraja kwa Bwana. Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala ya mwenye haki. Tubu kila mara, jifundishe kutubu, na unapotubu Mungu atakubariki. Namba ya mwisho, namba 5, kuwa katika jina la Yesu Kristo. 4:14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Hiyo ni Yohana 4:14. Shida ya watu wengi, unasikia mtu anaomba maombi mzuri sana, na tunaomba haya yote kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Wewe achia pasta hiyo majina. Nimesema achia nani? Ayabakize nayo. Tuliambiwa Mathayo 28:18 na 19, tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sio kuomba, si kuomba. Sikia vizuri sana, kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na, lakini maombi ni kwa jina la Yesu pekee. Shida iko wapi siku hizi? Wakristo hawasikizwi. Wanapotaka kupiga simu yao mbinguni wanasema yangu ni kama Mungu hajajibu, ni kama Mungu alisema hapana. Kwa nini iko shida? Namba 1, kwa nini iko shida wakati tunapoenda kuomba? Wengi wamekosa katika kungoja. Wengi wetu hatutaki kungojea. Unaomba na unataka kujibiwa saa hii hii. Mtoto amekwambia baba, alafu ninunulie kalamu. Ndio, unaamka asubuhi unaenda kazini. Mtoto amekwambia ninunulie kalamu. Mtoto huyo anakufuata kabla hujatoka, baba nipe kalamu. Si nilikwambia uninunulie kalamu? Si umeniambia saa hii na nimepiga hatua moja hata sije naenda kazini. Nipe kalamu.
Unatoka hapo nje, baba nipe kalamu. Utaonaje huyo mtoto? Ni mchezo eh? So hata sisi tunapokosa kungojea, vijana wengi sana wanaotaka kuoa, unapata ya kwamba ati anakaa kanisa, unasikia ati vijana si romantic wenye wako kanisani, si romantic. Lakini nikifika huko nje, imagine Mungu, watu wananiambia ati ninapendeza, wananiambia I love you, ninasikia my heart paradise. Sasa nimeona wacha tu niolewe huko nje kwa sababu nimeona vijana wako hapa ready. Wacha tu niolewe nje alafu nimlete kwa njia ya ubatizo. Kwani uliambiwa kwa Biblia gani? Enendeni kote ulimwenguni mkiwalete waume na wanawake kanisani kwa njia ya ndoa? No, imesema enendeni kote ulimwenguni mhubiri habari njema, aaminiye kubatizwa ataokoka. Wewe nao unataka kumleta kwa njia ya ndoa. Kwa hivyo wewe ni mwerevu kuliko Mungu, mtapatana siku ya hukumu. Endelea kungojea Mungu, ndiposa hatujibiwi. Jambo la pili, kudharau nguvu na uwezo wa Mungu. Hatunafikiria injili inawezwa na waganga. Pastor anaweza pia witness. Tulienda mahali tukafanya na tunaambia waganga kama wanataka tukuje tuwafundishe uganga mkubwa kualiko wao. Kuna mahali nimeenda ati mtu ananiambia leo nitakuua. Hata nilicheka. Unajua wakati shetani anakuja na maringo, mimi ninaringa zaidi kwa sababu baba yangu ndio muumbaji. Naweka mkono mfuko nacheka, nikamchekelea kimadharau. Nikamwambia umewahi wangapi? Leo ndio mwisho wako. Leo ndio mwisho. Na kweli hiyo ndio ilikuwa mwisho wake. Nasema nini? Wacha kudharau nguvu za Mungu. Wacha kutishwa. Mtu anakuambia umenifanyia hivi, watoto wako hawatasoma. Kesho unaanza kusikia mtoto wako haki tumishi niombee. Haki aliniambia watoto wako hawatafaulu na watoto wangu saa hizi mwingine ako na vidonda sijui vilitoka wapi, mwingine anakohoa damu. Haki unaogopa. Akitaja hivyo mwambie umesema hivyo, ukilala hiyo nyumba yenu leo ujue wewe na mimi tutajuania wapi. Hulali hiyo nyumba inawaka moto leo hii, unless ukuje kutubu kwa magoti, utakuja utubu. Usipotubu hulali hiyo nyumba. Anaenda kuingia hivi, anasikia kamoto kanamchoma, anakimbia moto inamchoma kila mahali, anakuja kupiga magoti anasema niombee. You are very powerful. Shida ni kwamba unaogopa, alafu unadharau Mungu. Hakuna siku utasikizwa. Lakini unapojua kwamba uko na nguvu, mtoto wa Mungu, unafaulu katika maisha yako yote. Hofu ya kutojaribu. Kuna wengine anasema kuna homa, unaogopa kuambia hata homa ondoka, hata homa. Yaani kama mosquito kadogo kanakuingiza malaria na unasa kama mosquito. Hata nikifanya kidole hivi na kikafinya hapa katikati kanakufa bila kutumia nguvu yoyote, kanakufa, kanakuletea malaria na unaogopa kuambia malaria toka. Na nikiambia na isipotoka, uliwahi ambia ikakataa. Siku nyingine mke wangu ananiambia, "Aki, si tu mguu inaniuma sasa naenda hivi." Mimi naketi kwa simu hivi, kwa kiti hivi nimewekelea miguu juu hivi, niko na simu yangu nikamwambia, "Oh. Sasa ninakwambia mguu inaniuma alafu unaniambia, "Oh." Wazee si mnajua vile wamama wanajua kutaka kulia. Nikaita kijana, "Dadi kuja. Ombea mama yako mguu." Sababu nimewafundisha hata wao kufanya nini? Kuwa na ujasiri wa hii nguvu ya Mungu. Akuja akaomba, akaombea watu hospitali. Mimi hata sikushughulika. Mamaka akamwambia sasa umwambie ni wako hospitalini, hujaniambia. Nikamwambia baba, nilisema nini? Kuwa specific. Ni mguu peke yake na ni mama. Okay mama, tuombe. Mungu ponya hii mguu sasa hivi. Sio kesho, saa hii kwa jina la Yesu. Aliposema amen, mama akataka kanyaga hivi. Hakuna, akaniambia, "Ai ai, ai, nimepona, nimepona." Nikamwambia alafu huyo kijana hata saa zingine anaendaga kijiji bila kutumwa na mtu, kwenda kwa marafiki zake vijana kama hawa. Anasikia mama yake ni mgonjwa amelala, anaenda kumwombea. Kesho anakuja anapata ripoti ati huyo mama amekuja kushukuru nyumbani, ati anasema niliombewa na mtoto wako. Katoto kadogo kama hawa. Kuwa na ujasiri juu ya uwezo wa Mungu. Ingine, kuweka tumaini kwa vigogo wa imani. Ati unajua Pastor Makori, Pastor Jonah, ati ndio wanajua kuomba sana. Wacha at least nimpigie simu. Hakuna. Hiyo ndio inafanya usisikizwe. Unataka kutegemea mtu fulani? Jitegemee mwenyewe. Namalizia kuwa na hisia mbili. Yaani unaomba na huko niseme nisipofaulu maombi nitaenda kwa fulani.
Ukikuwa na nia mbili, hisia mbili, njia mbili, hautaweza kufaulu hata siku moja. Mawasiliano thabiti, tutafanyaje? Ninapomalizia kwa aya hizi mbili, Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa neno, underline hiyo kitu, msijisumbue kwa neno lolote, anything. Kusikia njaa ni neno lolote, eh? Kusikia njaa ni neno lolote. Kupata namba 1 kwa shule ni neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote, hata ile unafikiria haiombewi, mimi huwa naiombea. Bali katika kila neno, angalia pia hilo, kila neno, kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na Mungu. Kitabu cha mwisho Yohana 16:24. Hata sasa, mpaka saa hii tunapoongea, hata sasa hamjaomba neno lolote. Ombeni kwa jina. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni ninyi nanyi mtapata, furaha yenu iwe kamili. Kuna watu hawajawahi furahia maombi yao kwa sababu haijawahi kuwa kamili. Inatakiwa uombe kitu mpaka kabisa yenyewe unasema, ah, nilijibiwa kweli. Kuna kitu nilikuwa namuomba Mungu siku nyingine, nikamwomba akajibu immediately, na akajibu kwa vile nilivyokuwa ninataka exactly, mpaka nikamuuliza, enyewe baba, saa zingine uko na jokes. Yaani narudi naambia Mungu uko na jokes. Yaani unajibu mpaka na rangi. Nataka mpaka kitu fulani, size hii, rangi fulani. Anakujibu exact. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na nani? Mpaka saa hii kuna watu hawajawahi omba. Omba kwa jina la Yesu utapewa na furaha yako itakuwa kamili. Tunaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kuna mambo mengi yamekuwa yakitusumbua na hatuko tumejua nguvu na uwezo ulio katika mawasiliano yetu na wewe. Tukidhani ya kwamba labda unasema no, tukidhani ya kwamba umekuwa ukituambia ngoja, lakini tumejua hakika ya kwamba unatupenda kabisa na unatushughulikia kama baba yetu. Tazama watumishi wako wanapotaja, kila mtu sasa anapotaja hitaji la moyo wake, Baba, asante kwa maana umeshughulikia. Asante kwa sababu ya hawa wanaendelea kupona sasa hivi. Asante kwa sababu ya wale ambao walikuwa hawana karo, Jumatatu watoto wanaporudi na Jumanne wanaporudi shuleni wanaenda na karo kamili. Asante kwa uponyaji, asante kwa afya, asante kwa kuleta familia zilizovurugika pamoja tena, na asante kwa vijana ambao walikuwa wanataka ajira umewapatia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.